Sanaa ina nguvu. Hili linadhihirika wazi katika hafla hii.
I have a poem about gender-based violence.
Hafla ambayo iliwaleta pamoja vijana wa umri wa makamo kutoka kaunti ya Bungoma, huku kila kijana akitumia mbinu yake kuwasilisha ujumbe kupitia nyimbo, mashairi, densi pamoja na mbinu ya ucheshi miongoni mwa mwingine.
So today we are here in Bungoma County to commemorate the 16 days of activism against gender-based violence. But then we do acknowledge the role of art in enhancing awareness creation. And for this reason, we partnered with one of our community-based organizations, which is Stage Media, to be able to bring young people and especially adolescents to be able to tell us what are some of the forms of sexual and gender-based violence that they have experienced and that they have witnessed.
Na kama wanavyoeleza waandalizi wa hafla hii, vijana ndio wapo katika mstari wa mbele kupiga vita dhulma za kijinsia, huku wakidai kuwa suala hili linaweza kuepukika, kila mmoja akisimama tisti na kukashifu wahusika.
Oftentimes, they do not have the space to speak up. And because they witness this, it boils down to affecting their psychological, their emotional, and their development. So we thought, how about we give them a space so that they're able to speak up and show the society and their parents that they get to see these things and it also gets to affect them.
Aidha, hafla hii ni mojawapo ya hafla za kuadhimisha siku 16 za wanaharakati kupiga vita maswala ya dhulma za kijinsia. Hata hivyo, kupitia shughuli hii, jamii hupewa mafunzo ya jinsi ya kukabiliana na wahusika wa dhulma za kijinsia.
So majorly what we do is we create awareness at the community level. We also support the victims of GBV when it comes to escalating the issues to the judiciary system so that they can get justice.
Fauka ya hayo, viongozi wa kidini wameombwa kujitwika jukumu bila kuogopa kukashifu mambo haya hadharani.
Tuna kazi ya kufanya kama watumishi wa Mungu, tusiachie the other actors. We are part of the stakeholders, we are part of the community. Let us not shy away from these issues.
Sisi kama Bungoma County tumeonekana namba zetu ama itikadi zikiwa kwa njia ambayo si nzuri sana, na ndiposa tukasema tujitokeze na tuweze engage the community.